Wapenzi mliochukua taaluma muhimu zaidi katika ulimwengu, Imamu Shafi amemsifu baada ya anayefundisha Qur'ani aliyoambiwa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule aliyoisoma Qur'ani akaifundisha. Akasema kazi ya pili bora ni kazi ya matibabu ya daktari mwenye kutibu watu, kwa sababu wengine wote waliobeba kazi tukufu na twaziheshimu kazi zao. Injinia anapambana na vitu visiosema, anapambana na chuma, anapambana na nini na nini, lakini ukimwangalia lawyer, mwanasheria, 60 katika 100 anapambana na watu wakorofi wenye matatizo, lakini daktari anapambana na mnyonge dhaifu kwa ajili ya kunusuru uhai wake.
Nilipata kusema katika maeneo mbalimbali kwamba tumepitia upya maslahi ya wafanyakazi wa afya hapa Zanzibar. Tumeona kwamba hayaendani na kile kitu kinachoitwa scheme of service. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akaajiriwa leo akamzidi yule aliyekuwepo kazini miaka 20. Tumeangalia upya na tumepanga sasa tutakwenda na scheme of service, na inshallah malipo yatakuwa bora zaidi kuliko yalivyo hivi sasa. Matumaini yangu kwamba wanafunzi nyote mliopo hapa mtasikiliza na kuchangia vizuri mada zote zitakazojadiliwa hapa, ili mkiondoka hapa muwe mmejengeka zaidi kielimu, kinidhamu na kimaadili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele katika kuimarisha sekta ya afya. Katika hatua ya kwanza, tumefanya maamuzi ya kuimarisha miundombinu kwa kuhakikisha kuwa tuna hospitali ya kisasa katika kila wilaya ili kuondoa usumbufu wa wananchi kufuata huduma hizo nje ya wilaya wanazoishi.